Dakika 2 kabla ya saa 10 alasiri, karibu sana kwenye taarifa hizi za mbiu ya KTN Jumatatu hii. Matumaini yangu ni kwamba siku yako inakuendea vyema popote pale ambapo unatazama KTN. Karibu tuandamane kwa takriban nusu saa nikikupasha taarifa kutoka maeneo mbalimbali. Mimi naitwa Suleiman Yeri. Na tuanze na taarifa ya kujiunga na gredi ya 10 katika shule mbalimbali za sekondari, ambapo leo hii wanafunzi wameanza kujiunga na shule hizo. Katika shule ya Pangani tumeweza kushuhudia wanafunzi wakielekea pale na wazazi wao wakiwa na matumaini makubwa ya kujiunga na shule hizi ambazo ni baadhi ya zile shule ambazo zimebobea katika mtihani wa KCSE ambao matokeo yake yalitolewa wiki jana. Ikumbuke kwamba wazazi wengi walielekea hapa wakiwa na malalamishi kwamba baadhi ya bidhaa ambazo ni muhimu katika kujiunga na shule zimepanda maradufu, wengine wakilalamika kwamba bei ya bidhaa hizo basi wangeomba kama zingepunguzwa ili kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi anapata nafasi ya kujiunga na shule hizo za sekondari ya juu.
Organized, the teachers look very nice, the school is beautiful. Just can't wait to see how it goes.
Currently joining grade 10. Feel good. Nervous but good.
For me, I think it's quite a privilege because he wants to specialize on the specific STEM area, which is core mathematics, aviation, and physics. Maybe in comparison to back in our days when it was 844, 844, you might not have been in a state whereby to know even your career at this specific point, you are probably gambling all through. But let's say the CBC, the competence-based curriculum, is much better at this specific point.
And we are very happy with the process so far. I think the process is moving very fast. I think since we came in, the school looks very organized in terms of how they are admitting the students. Actually, the whole process, even from the time we got the letters, I've been talking with the school. They've been directing us where to buy stuff, the equipment that are needed.
Our capacity is basically 765. We are taking three pathways. We have the STEM, we have the social sciences, we have sports and creative arts. And we are ready for the three pathways.